Zimesalia siku 4 tu kabla ya Wakenya kupiga kura. Na sasa jaji wa mahakama kuu Mugure Thande amebatilisha uamuzi wa tume ya IEBC wa kutumia sajili ya elektroniki pekee katika kutambua wapiga kura wakati wa uchaguzi mkuu wa Jumanne. Katika uamuzi wake, Jaji Mugure ametupilia mbali msimamo kuwa huenda sajili iliyochapishwa ikahitilafiwa na kusema kuwa ile ya dijitali ni teknolojia ambayo pia huenda ikawa na kasoro. IEBC kwa upande wake imelalamika kuwa uamuzi wa mahakama umekuwa ni kizingiti kikubwa kwa tume hiyo, hasa katika kipindi hiki cha lala salama cha maandalizi.
You will agree with me that it is rather disruptive, because right now we are training our own polling staffs on a line that we had agreed on. And now when something comes up and takes away or adds, we have to regroup and train our people again. And this really is not the way that we were hoping some of these things will go.
Kufuatia uamuzi wa leo kuhusu sajili, IEBC imelazimika kuandaa kikao cha dharura na faragha ili kutathmini athari zake katika maandalizi. Hata hivyo, tume ilikuwa imechapisha sajili ambazo zitasafirishwa pamoja na karatasi za kura za urais hapo kesho na kesho kutwa hadi katika vituo vya kupigia kura.
We have already confirmed to Kenyans that we have printed manual register in every polling station. It will be available in every polling station. So we don't see there is any crisis in the ruling because we had already prepared ourselves.
Haya yakijiri, IEBC imefichua kuwa kuna baadhi ya karatasi za kupigia kura kutoka maeneo 10 ambayo yalikuwa na tetesi mahakamani ambazo hazijaletwa nchini kufikia sasa, kinyume na ripoti yao ya awali kuwa shehena ya mwisho ya karatasi za kura kuletwa nchini ilipaswa kuwa ya kura ya urais ambazo zililetwa hapo jana.
Some of the court cases came a bit too late in the day. And so now some ballot papers have not arrived, and they will arrive tomorrow. And that now makes us a bit jittery, that when they arrive tomorrow, we have to fast track those and take them to their various stations.
David Kagina, K24, saa 1.